Ni mara ya nne sasa nakamata kalamu na karatasi ili niweke hadharani yaliyoweza kuujeruhi moyo wangu, ambayo siamini mpaka naingia kaburini kama kilichonikuta ni kudra ya Mungu au ni mkono wa mtu. Kifo ni haki ya kila mwanadamu, lakini hiki hapana. Haikuwa haki yake, bali wamemwondoa kabla wakati wake. Inaumiza moyo wangu kusema kweli. Moyo wangu umepoteza ujasiri wa kuweza kukabiliana na hili. Maumivu ya moyo wangu, kama ningeutoa moyo wangu nje, basi ungekuwa umeshakauka damu kwa maumivu ambayo nimeyapitia. Namwomba Mungu anisamehe kwa kutaka kuingilia kazi yake na kuamini kifo kingine husababishwa na watu na si yeye muumba wa mbingu na nchi. Mpaka leo najiuliza, kwa nini mimi moyo wangu ulikosa uvumilivu kila nilipotaka kueleza mkasa ambao ninaamini nilifikia hatua ya kuweza kumkufuru Mwenyezi Mungu. Pamoja na mengi kuambiwa na kupewa mifano mingi, lakini niliwakubalia kwa mdomo. Lakini moyo wangu haukuwa radhi kuamini. Ilikuwa ni hujuma kubwa juu ya kipenzi changu kuchukuliwa kikiwa bado kibichi kabisa. Sikutaka hili lipite bila walimwengu kuweza kulisikia, wajue ni kiasi gani moyo wangu ulipasuliwa. Tena ulipasuliwa bila ya ganzi, tena kwa msumeno, na kujiuliza ni maumivu gani yaliyo moyoni mwangu. Baada ya kujipa moyo kulifikisha hili mbele ya hadhira, nilijikaza kiume na kushika karatasi na kalamu ili niweze kutoa mazito yaliyopo moyoni mwangu. Baada ya kuiweka karatasi na kushika kalamu ili nianze kuandika, niliweza kuandika mstari mmoja kabla ya kuanza wa pili. Nilishtuka baada ya machozi kuweza kuziba macho. Nilijipa moyo ili niweze kuendelea kuandika baada ya kufuta machozi, lakini kumbe karatasi yote ilikuwa imeloa kwa machozi. Najua msikilizaji utashangaa na kutaka kujua yapi yamenikuta. Naomba au nikuombe uniombe kwa Mungu anipe ujasiri niweze kukufikishia kilichopo moyoni mwangu. Ilikuwa namaliza karatasi ya nne nikitokwa na machozi ambayo nayo basi namuomba Mungu anipe ujasiri, anipe nguvu ili niweze kukufikishia haya maumivu yaliyopo moyoni mwangu. Kwa sababu wanasaikolojia wanasema kuyatoa yaliyopo moyoni mwako ni kuutoa mzigo mzito sana na kuufanya moyo wako uwe huru. Nilichukua karatasi ya tano ambayo sikuwa na uhakika kama nayo sitaijaza machozi. Nilijipa moyo kwa kutulia, kisha kuvuta pumzi zito na kuzitoa. Kisha nilichukua glasi ya maji na kunywa ili kuweza kupunguza maumivu ya moyo. Wataalamu wanasema maji hutuliza mihemko ambayo kwa kiasi kikubwa kilipunguza maumivu ya moyo. Nilifuta machozi kwa kitambaa ambacho kilikuwa kimeloana kwa machozi kama vile nimetoka kukifua bila hata kukikamua. Nilianza upya kuitoa sumu nzito iliyopo moyoni mwangu kwa kuanza kuandika yaliyonisibu na kuuacha moyo wangu kwenye jeraha kubwa na simanzi nzito sana. Nilianza kuandika mkasa wangu kama ambavyo niliambiwa awali juu ya kukubali kilichotokea ni mpango na wala si mkono wa mwanadamu. Na mimi nilikataa, lakini hatimaye ilinibidi nami nikubaliane nao kwamba kweli kisicho riziki hakiliki. Kisicho riziki hakiliki. Lakini habari ilikuwa ni ile ile ya machozi kulowesha karatasi na kulifanya lisitamanike kwa machozi yaliyokuwa yananitoka. Kama vile labda unaweza kusema karatasi ilikuwa imenyeshewa na mvua. Nilijikuta naacha kuandika huu mkasa wangu na kuanza kulia kwa sauti chini chini, sauti iliyofanya mishipa ya kichwa kunisimama. Mafua yalikuwa yakinitoka kama mtoto mdogo, huku nikisema kwa sauti ya chini, kwa nini mimi? Kosa langu nini? Kuchukua sehemu ya mwili wangu, nitawezaje kuishi bila yeye?
Kwa nini mimi? Niliacha kuandika na kujilaza kitandani, mikono ikiwa ipo kichwani bila hata kutarajia. Usingizi mzito sana ulinichukua mpaka nilipoweza kuamshwa na Yasinta, rafiki wa marehemu na mke wangu. Yasinta akaniambia, Shem, vipi? Mbona umelala tena? Inaonyesha kama ulikuwa unaandika kitu. Nashangaa kukuta umelala kalamu mkononi. Vipi? Bila kutegemea nikamjibu Yasinta ya kwamba wacha niandike sasa. Hapo nilikuwa nimekurupuka kutoka usingizini. Nilikurupuka kutoka pale nilipokuwa nimelala na kujisema moyoni, huu sasa ni upuuzi. Hivi nitalia mpaka lini? Nilinyanyuka mpaka kwenye drawer ya kabati na kuchukua karatasi kadhaa, kisha nikarudi nazo juu ya ile meza niliyokuwa nikitaka kuandika mkasa wangu mzito sana. Yasinta muda wote alikuwa akishangaa. Najua alikuwa anajiuliza mengi sana juu ya yale aliyoyaona mbele yake. Akaniambia, Shem, mbona leo sikuelewi? Una nini? Unataka kuandika nini shemeji? Yasinta, ninayotaka kuiandika ni ya kawaida, ila nikimaliza kuandika nitakupa usome, na nilichokisahau utaweza kukiongezea. Kitu gani iko? Yasinta, utakiona nikishamaliza kuweza kuandika. Nilijipinda mgongo na kuanza kuandika mkasa ulioutia moyo wangu kwenye kiza kinene. Najua msikilizaji una hamu ya kujua ni kwa nini mkasa wangu nimeuita Nitalia Mpaka Lini, na kisicho riziki hakiliki. Tuwepo pamoja msikilizaji, usije kuniuliza swali mwisho. Sitakuwa na nguvu ya kuweza kurudia kuweza kukujibu swali lako, kwa sababu nitakuwa nimekufa ganzi ya moyo. Naam, msikilizaji, simulizi hii imeandikwa na mwandishi Ali Mbetu na kusimuliwa kwako nami msimulizi naitwa Uncle J. Ilikuwa ni siku ya Jumapili, siku ambayo akilini mwangu itakuwa ni vigumu sana kunitoka hiyo siku ambayo nilionana kwa mara ya kwanza na msichana wa kuitwa Zawadi, ambaye naamini alikuwa ni zawadi yangu kuweza kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nakumbuka ilikuwa ni siku ambayo jijini Dar es Salaam kulikuwa kuna mvua mfululizo zilizosababisha maeneo mengi sana jijini kujaa maji mpaka ndani ya nyumba za watu, kitu ambacho kilisababisha baadhi ya mashule kuweza kufungwa kutokana na kujaa maji. Si sehemu hizo tu, wanaoishi mabondeni walikuwa kwenye wakati mgumu sana. Maji yalijaa mpaka kwenye bati, kitu kilichosababisha watu wazikimbie nyumba zao, hasa maeneo ya jangwani. Siku hiyo ndo niliposikia hali ya kuwa na mafuriko kama yale, iliitwa El Nino. Taarifa zingine zilisema kwamba mafuriko yale yalibomoa baadhi ya madaraja na kusababisha sehemu zingine kuwa na usumbufu wa usafiri. Kwa kweli naweza kusema hili lilikuwa ni janga, janga zito sana kutokea nchini. Siku hiyo nilikuwa nikirudi kutoka mjini, yaani kutoka Kariakoo kununua pasi, kwa vile siku ile ilikuwa ni mapumziko na nikapata nafasi ya kuweza kufanya usafi nyumbani kwangu. Mvua ilinikutia mjini na kunifanya nigande kwa masaa kadhaa, na ndipo nilipoanza msafara wa kuweza kurudi nyumbani Temeke. Niliteremka kwenye usafiri, yani wengi huviita vipanya, maeneo ya Mwembe Yanga, ndiko kituo cha wakazi wa Mikoroshini na Maguruwe. Muda tulioteremka kulikuwa kuna manyunyu ya mbali yasiyomfanya mtu asiendelee na safari yake. Baada ya kuteremka kituo cha Mwembe Yanga, Mwembe maarufu kwa furukutwa wa klabu maarufu jijini Dar es Salaam, Young African maarufu kama Yanga au watoto wa Jangwani.
Baada ya kuteremka nilielekea maeneo ya nyumbani Mikoroshini, maeneo ya Maganga. Mkononi nilikuwa nimeshikilia mfuko wa plastiki. Ndani kulikuwa kuna pasi. Mbele yangu kulikuwa kuna msichana mrembo. Lazima nimsifie, sikuwa mchoyo wa kusema ukweli kwa kile nilichokuwa nakiona. Binti alikuwa amenipa mgongo na mkononi alikuwa amebeba kapu kubwa kidogo lililokuwa lina mahitaji muhimu kwa matumizi ya ndani, hasa mwanamke. Nikiwa namaanisha vyakula vya kutumia muda mrefu. Ilionyesha naye ametoka sokoni Kariakoo. Ni mmoja wa abiria tuliokuwa tumepanda lile gari, lakini sikumtilia maanani kwa kuwa mimi si mtu wa totos. Mimi si mtu wa mambo hayo. Lakini muda ule alikuwa mbele ya macho yangu. Sasa macho yangu yakapata nafasi ya kumuona vizuri binti yule, umbile lake ambalo alikuwa amejaliwa na Maulana. Kwa vile mimi si mchoyo, msikilizaji, wacha tu nikupe sifa za huyu binti. Binti alikuwa amevalia sketi ya rangi nyeusi na fulana ya rangi ya machungwa. Hakika mavazi yale yalimpendeza sana. Juu alikuwa amesuka nywele kwa mtindo wa rasta zilizokuwa na rangi ya shaba, alizokuwa amezinakshi kwa kuvaa kofia nyeusi iliyomfanya apendeze zaidi. Hakika binti alikuwa amependeza machoni kwa kila aliyemwangalia. Tuliongozana taratibu, yeye akiwa mbele mimi nyuma. Nami niliamua kupunguza mwendo ili niufaidi utundu wa Mwenyezi Mungu kwa kiumbe yule wa kike. Kabla kupanda kilima ili tuvuke barabara na kuingia uwanja wa mpira wa Mwembe Yanga, Mwembe ambao ulikuwa ukitumiwa sana na timu ya Fama Gasta, kulikuwa kuna kidimbwi. Kidimbwi hiki hakikuwa kikubwa sana. Yule msichana alipotaka kuruka alijikuta akiteleza na kuanguka kwenye kile kidimbwi cha maji. Vitu vyake vilisambaa, vingine vilianguka kwenye maji. Huwezi kuamini msikilizaji, wanadamu sisi tuna roho ya ajabu sana. Unajua ni kwa nini? Baadhi ya watu walifurahia kile kitendo cha yule msichana kuweza kuanguka kwenye yale maji machafu. Kwa kweli kitendo kama kile kiliniuzi sana. Hakuna hata mmoja alionyesha msaada wowote kwa yule msichana. Wapo waliodiriki kusema kwamba Sister Du yupo kwenye bonge la beach anaogelea. Ah, wagitikali ndio zao hao, wakiona maji tu wanayatamani. Ah, tayari nimefurahi. Huyu binti analinga sana huyu, ana malingo huyu, sasa itapungua. Yalikuwa ni maneno ya waja. Kwa kweli roho iliniuma, lakini niliogopa kumsaidia kwa kuogopa maneno ya shombo ya vijana waliokuwa pale. Binti alikuwa bado yuko chini, akiwa amekaa kwenye maji akiwa analia, mikono ameziba sura yake. Nilijikuta nikipata moyo ujasiri na kuanza kukusanya vitu vilivyokuwa vimetawanyika ambavyo havikuwa vimeangukia kwenye maji machafu. Nikavirudisha kwenye kikapu, na baada ya kukusanya vitu vyake vyote nilimfuata pale chini na kumwomba anyanyuke, lakini alikataa huku akiendelea kulia. Hapo ndipo nilipoweza kumweleza kwamba samahani dadangu, mimi si kati ya wale ambao wamekudhihaki. Mimi ni mmoja wa abiria mwenzako tuliopanda na wewe kwenye gari moja kutoka Kariakoo. Yule msichana baada ya kusikia sauti yangu aliondoa mikono usoni na kuniangalia. Nikaendelea kumweleza, nikamwambia pole sana, hata vitu vyako vyote nimeviokota vipo kwenye kikapu. Bidada yule aliniangalia tu bila kusema neno. Macho yake yalikuwa ni mekundu kwa kulia. Nilimshika mkono na kumnyanyua kwenye dimbwi la maji machafu. Aliweza kunyanyuka huku maji machafu yakimchuruzika, kitu ambacho kilichofanya watoto wa kijiweni wapate ya kusema kwa kusema ya kwamba hii kubwa zima linachaja ndogo hadharani. Maneno mengine yanasikitisha kama sio kuchekesha. Nilimuuliza kwa kumnongoneza sikioni kwamba binti, sijui unakaa wapi? Akasema anakaa Maguruwe nyuma ya Musoma Bar. Nilimkodia taxi mpaka kwao na mimi nikarudi zangu, lakini kabla ya kuondoka yule msichana alitaka kujua jina langu na pia wapi ninakoishi. Samahani kakangu, yani siamini kwa ulionitendea. Nilijua wanaume wote mna roho mbaya, Kumbe wapo wengine mna roho nzuri na tena ya huruma. Najiuliza kakangu, kama usingekuwepo sijui aibu ile ningeibeba kwa nguo gani. Binti yule aliniuliza kwa sauti ya chini, lakini sauti yake ilikuwa ni tamu kama kinubi cha Mtume Daudi alichokuwa akimbembelezea Mfalme Sauli. Nikamwambia nina imani kama nisingekuwepo angekuwepo mwingine angeweza kukusaidia. Nilimjibu hivyo kwa sauti ya upole, lakini bidada yule akaniambia sidhani. Sidhani, kwa sababu nina imani Mungu alikuleta wewe ili uweze kuficha aibu yangu. Basi naomba twende ndani, hata mama akuone kwamba wewe ni kiumbe wa ajabu ambaye sikutegemea kukutana na wewe katika hii dunia. Labda kwa Mungu kama endapo tutafika. Samahani binti, unajua kwanza sijajua jina lako, unaitwa nani? Naitwa Zawadi. Bi Zawadi, kwa leo utanisamehe, siku nyingine. Ila msalimie sana mama. Kiukweli sikutaka kujionyesha kama msaada wangu ulikuwa ni maalum sana, bali msaada kama msaada tu mwingine wa kibinadamu. Yule binti akaniambia hata hivyo nakushukuru sana. Japo upendo kuonana na wazazi wangu, na wewe unaitwa kaka nani? Nikamwambia mimi naitwa Ande. Ande ni jina lako kamili au kwa kifupi? Kwa kifupi. Kwa kirefu? Siku kija kutembea utalijua vizuri. Sawa kaka Ande. Na hii Tandika unakaa wapi, au upendi tuje tukutembelee? Kwamba wifi mkali nini? Zawadi aliniuliza huku akinichanulia tabasamu lililokuwa kama ua lililochamvua na nyuki ili kuweza kutengeneza asali tamu. Nikamjibu kwamba swala la wifi bado bado sana kwa sasa hivi. Mimi nakaa kwa kaka yangu, labda mpaka nitakapoweza kupanga chumba changu mwenyewe. Ila sehemu ninayoishi ni Mikoroshini, nyuma ya baa moja hivi inaitwa Ronex. Ile ambayo ipo karibu na stereo namba 2. Haswa maeneo yale ukiuliza bwana kaka utaletwa, na hata mtoto mdogo. Ni jina la kaka yangu hilo. Mungu akijalia siku moja nitakuja kukutembelea, kwa kuwa ulonitendea naona kama vile ni ndoto. Naamini bado sijakushukuru vile ipasavyo. Amna, msaada uwe uone wa kawaida, kwani wanadamu tuna utamaduni wa kupendana na sio kuchukiana. Kweli niliagana na binti Zawadi na kisha nikarudi nyumbani kwa ajili ya kuendelea na mambo mengine. Swala la kufua ilinibidi niache kwa kuwa hali ya hewa ilikuwa hairuhusu kwa siku hiyo. Nina imani jina langu unalielewa. Baada ya mimi kuweza kujitambulisha kwa Zawadi, binti mrembo, naomba uelewe msaada wangu si kwa viumbe wa kike, la hasha msikilizaji, bali ulikuwa ni msaada wa kawaida tu kama misaada mingine kwa wanadamu wenzangu. Lakini lazima nikiri kwamba Zawadi huyu binti mzuri ni mmoja wa viumbe waliopata upendeleo kutoka kwa Muumba. Jina langu ninalirudia tena ili niliweke vizuri. Naitwa Ande, ilikiwa kifupisho cha jina Ali Ndege. Jina hili nililipata utotoni kwa kuwa mwindaji mzuri sana wa ndege, jina ambalo nimekuwa nalo mpaka leo hii. Kazi yangu ilikuwa ni kuwapeleka shule watoto wa tajiri wangu wa Kiarabu, na nafanya pia kazi sokoni. Ndio kazi yangu. Nilikuwa namaliza kazi baada ya kuwarudisha watoto shule waliokuwa wakisoma Upanga mpaka saa 10, huo nimemaliza kazi na kisha narudi nyumbani. Jumamosi hurudi nyumbani saa 5. Kazi yangu ni kwenda sokoni na nikirudi huwa sina kazi nyingine mpaka Jumatatu. Namshukuru Mungu, kazi ile ilinifanya nijipange kimaisha na kupanga baada ya miezi 6 kuweza kuondoka kwa kaka na kupanga chumba changu mimi mwenyewe. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumapili, siku ambayo nilikuwa niko nyumbani nikiwa nimejipumzisha baada ya usafi wa kufua nguo. Nguo ambazo niliziacha kwa wiki 3 na zikawa ni nyingi kweli kweli. Nikiwa naangalia tamasha la michezo, alikuja mtoto wa kaka na kisha kaniita kwamba ba mdogo, kuna wageni nje. Nikasema wageni? Wageni gani?
Niliuliza vile kwa kuwa sikuwa na miadi ya kukutana na mtu siku ile. Akaniambia kuna wasichana wawili. Nikamwambia wasichana, hebu acha utani. Akaniambia kweli ba mdogo, tena wazuri hao. Alinitania mtoto wa kaka, alikuwa ni wa kike, alikuwa akisoma darasa la 6 katika shule ya Madenge. Nikamwambia ayenga, utani huo. Akaniambia kweli ba mdogo. Nikamwambia wacha nikawaone sasa. Nilinyanyuka kutoka kwenye kochi na nikatoka nje. Kweli sikuamini macho yangu pale nilipokutanisha macho na Zawadi, binti mrembo ambaye safari ile alipendeza maradufu katika vazi la gauni la kitenge, na shoga yake vile vile alivaa gauni la kitenge. Tofauti yao ni maua tu, lakini rangi ya maguni yao ni moja, ya kijani na weusi. Mkono wa kushoto Zawadi alikuwa amefunga bandage ya kutuliza maumivu. Sikushtuka ile clip ya bandage, kwa kujua mweleka aliopiga wiki iliyopita ulimpatia maumivu ya mkono. Hakika walipendeza, na kama angetokea anayetafuta mpambaji wa matangazo, aisee, asingesita kuwachukua vimwana hawa wawili waliokuwa na kila sifa ya kuitwa walimbwende. Nikamwambia, oh, karibuni warembo. Tena nisijasahau. Nini tena Ande? Zawadi aliniuliza kwa mshtuko. Nikamwambia Zawadi usiogope, ni kuwasifieni. Nisije nikasahau. Naogopa hilo, yani nisije nikasahau. Mmependeza sana. Hongereni. Na hizo ndizo salamu za moyo wangu. Hasa jambo ambalo limenigusa mno, naogopa nisije nikasahau. Asante, walijibu kwa pamoja, na ndipo Zawadi akaniuliza, jamani Ande, kumbe ni hilo tu? Aliuliza Zawadi huku akiacha tabasamu pana sana lililoongeza uzuri wake. Nikamwambia kwani hilo dogo? Kubwa sana. Asante sana. Ni wewe wa kwanza. Unajua tumepita sehemu nyingi hatukusifiwa zaidi tu ya kubezwa. Zawadi, unajua sio wote wanaopenda kuona wenzao wana kizuri. Wanadamu tumeumbwa na roho ya korosho. Hili ni jambo ambalo halikwepeki. Lakini kwenye ukweli uongo hujitenga. Sawa na maji na mafuta. Narudia tena, hakika mabinti mmependeza, hongereni sana. Alafu nitaka kusahau. Jamani Ande, nini tena Ande, mbona unapenda kutupa jakamoyo hivyo? Unajua pia ninyi ni warembo. Mungu apewe sifa zake. Yaani kupitia nyinyi kweli tunaamini Mungu yupo na Mungu anaumba. Ande, sikuwezi. Kwani uongo? Ai, tunashukuru kwa kulitambua hilo. Samahani wageni, hivi unajua nimejisahau. Badala ya kuwakaribisha nimeanza darasa. Karibuni sana ndani. Kwani kakako yupo? Yupo, amelala. Hapana, basi sisi tuingie ndani. Basi sawa, tutaongelea nyuma ya nyumba. Kama uko sawa. Kweli niliingia ndani nikachukua stuli tatu, nikatoka nazo nje ambazo nilikuwa nimeziweka nyuma ya nyumba na kuwakaribisha wageni wangu. Baada ya kukaa niliwaagizia vinywaji kwa kuagizia soda tatu. Wageni wangu hawakuwa wanakunywa vinywaji vikali, yani kama pombe na kadhalika. Utashangaa nilikuwa sina wazo la kunywa soda siku ile, lakini nimeagiza soda tatu. Najua ungekuwa wewe msikilizaji, ungeagiza soda mbili. Wageni wanakunywa soda, wewe unang'aa macho. Si wewe tu, hii ni kasumba iliyo ndani kwenye vichwa vya watu kwamba kizuri anatakiwa ale mgeni tu. Yaani huli kuku unamwandalia mgeni. Hutumii vikombe au sahani za udongo umenunua kwa ajili ya wageni. Wewe na familia yako mnatumia vyombo vya plastiki, wakati ndani ya kabati kumejaa vyombo vya udongo. Ukiulizwa eti vya wageni. Bila wageni huna maendeleo, na wasipokuja kila kitu kinalala. Hebu tuache hayo bana, maana sio wakati wake, lakini kukumbushana ni umuhimu sana. Sasa baada ya kila mmoja kukamata kinywaji chake na kunywa taratibu, nilivunja ukimya kwa kuwakaribisha tena wageni wale. Nikamwambia, jamani, karibuni sana. Hapa ndipo ninapoishi mimi. Nipo na kakaangu na familia yake pia. Narudia tena, karibuni sana wageni wangu. Japo Zawadi si sana machoni mwangu, mgeni mwingine nina imani ana kila sababu ya kukaribishwa kwa mikono miwili.
Niliwakaribisha kwa sauti tamu ambayo huwa naitoa kwa nadra sana sehemu kama zile. Unajua sisi wanaume huoga tuna sauti fulani hivi, unapozungumza na totos lazima ile sauti iwepo. Ndugu yangu, na kama hujabarikiwa sauti nzuri, hiyo shauri yako. Lakini wanaume kuna sauti huwa tunazungumza, sauti ya mamlaka. Kwenye jambo kama hili, hasa unapokuwa na warembo, ndo hapo utapoambiwa kwamba mambo, yes poa, unaendeleaje? Mimi niko poa. Vipi, unaweza kunipatia namba yako ya simu? Hapo mtoto wa kike lazima atatoa tu, lakini sio mkaka unaambiwa mambo poa, vipi? Niko poa. Vipi, unaweza kunipatia namba yako ya simu? Wewe akupe nani wewe? Sauti yenyewe kama kasuku. Niliwakaribisha wageni wale na wakaitikia asante sana. Walijibu kwa pamoja, lakini Zawadi alionekana ni mchangamfu sana. Zawadi aliongezea kwa kusema, Ande, yaani mimi ndo kwa mkono mmoja. Wewe ni mgeni lakini si mgeni. Zaidi zaidi hasa mgeni huyu mwenzio ndo mgeni zaidi bwana. Hivi anaitwa nani? Anaitwa Yasinta. Jamani, unajua majina yenu ni mazuri sana. Mimi nashukuru kwa hilo Zawadi. Naogopa kukuudhi moyo wako, hasa jinsi leo ulivyopendeza. Lazima na moyo wako pia uchanue muda wote kwa tabasamu. Nilimtoa wasiwasi baada ya kujua kwamba watoto wa kike wanapenda sana kusifiwa. Zawadi hakuongeza neno zaidi tu ya kutabasamu, kwa kuachia tabasamu pana lililoweza kuzidisha uzuri wake. Alikuwa kama ua lililochanua na kupendezesha bustani na kuwavutia wadudu kuweza kulichamvusha. Ande, Huyu hapa ni rafiki yangu kipenzi. Kama nilivyokuta jina lake, anaitwa Yasinta. Au si vibaya kumuita Yasi, unaweza kumfupisha kumuita Yasi. Yasi, huyu ndio yule kiumbe ambaye wewe ulimuita wa ajabu, ambaye ulikuwa na hamu ya kumuona. Ndiye huyu aliye mbele yetu. Yasinta, karibu sana. Asante shemeji. He, we Yasi, nani kakwambia Ande ni shemeji yako? Oh, samahani ji. Ulimi unajua hauna mfupa. Toka hapo, umefanya makusudi. Unataka Ande anielewe vipi mimi? Samahani Ande, unajua sina maana hiyo, ni utani wake tu usiokuwa na maana. Lazima wapenda nao kutaniana ili kuweza kuongeza chachu ya maongezi. Samahani Ande kama nitakuwa nimekukwaza. Wala Yasinta, hujanikwaza, ndo kwanza unanogesha mazungumzo. Kaka Ande, kwanza kabisa napenda kutanguliza shukrani zangu za dhati kwako wewe. Kwa kweli sikuamini nilipohadisiwa na Zawadi ya kwamba umemfanyia kitu ambacho ni sawa na kumvika nguo mtu, nguo ambayo ilimdondoka mbele za watu. Ande, watu kama wewe dunia leo ni adimu kama maji jangwani. Katika watu 10,000 ni mmoja na si mwingine ni wewe. Mungu akujalie kuwa na moyo huo huo mpaka mauti atakapokuchukua uhai wako. Yasinta alisema kwa sauti yenye hisia kubwa mpaka machozi yakatoka. Nashukuru. Ni jambo la kawaida kwa wanadamu kuweza kusaidiana. Huo ni wajibu wetu. Ni kweli, lakini wangapi walimwacha tena wakimdhihaki? Kaka, kama si wewe hivi angekuwa kwenye hali gani? Aibu gani ambayo ingempata? Narudia kusema Mungu akujalie sana. Asante. Msikilizaji, kwa kweli naweza kusema ilikuwa ni siku ya furaha sana, kwa sababu tuliongea kwa kutaniana, kwa kila mtu kuonyesha ucheshi wake. Walikuwa ni wasichana wacheshi, huwezi kuamini kwamba ilikuwa ni siku yetu ya kwanza kuonana au kuwa karibu kwa kuweza kuongea, lakini ilionyesha kama vile tuna mazoea ya muda mrefu sana. Siku hiyo tulikaa mpaka jioni na kuwasindikiza wageni wangu ambao Waliniomba wiki ijayo kunipa ofa ya kutoka nao kwenda nao ukumbi wote ule kwa ajili ya kupata starehe. Japokuwa sikuwa mtu wa kuweza kujirusha, niliwakubalia ili twende sawa. Msikilizaji, tokea siku ile ilikuwa ni mazoea kila baada ya siku mbili lazima nionane na Zawadi au Yasinta. Wote walinichukulia kama rafiki yao. Hakukuwa na tofauti nikikutana na Yasinta au Zawadi, kwa kuwa niliwachukulia kama marafiki zangu. Urafiki wetu ulichukua miezi 4. Siku moja baada ya wiki mbili kuweza kukatika bila kuonana na Zawadi na shoga yake Yasinta, kwa kweli kwa upande wangu nilihisi unyonge fulani hivi moyoni. Si kwa mapenzi kama ufikiriavyo msikilizaji, bali ni mazoea tu, kutokana na jinsi tulivyokuwa tumezoeana siku zote. Mazoea ni ugonjwa. Nikiwa ndani nimejipumzisha nyumbani, shoga yake Zawadi Yasinta alinijia. Baada ya kumpokea, uso wake ulionekana kama vile ana kitu moyoni kilichokuwa kikimsumbua. Baada ya kumkaribisha kama kawaida yetu na kumuuliza kulikoni, mbona umenisusa? Yasinta akaniambia, Ande, kuna jambo limejitokeza ambalo limetuchanganya sana. Lakini Yasinta aliingiwa na kigagaziko ambacho kilinishtua. Nikamwambia Yasinta, mbona hivyo, kuna nini? Zawadi. Zawadi amefanya nini? Amenituma. Yasinta alizungumza huku uso wake ukionyesha mashaka makubwa mno. Yasinta alikuwa kwenye hali yenye wasiwasi na kujiuliza kuna kitu gani kimempata Zawadi. Haikuwa kawaida kuwa kwenye hali ile tokea tujuane. Kingine kilichonishtua ni ukimya wa zaidi ya wiki mbili kati yake yeye pamoja na Zawadi, kitu ambacho hakikuwa cha kawaida. Nikamwambia Yasinta, mbona hivyo? Zawadi ana nini? Mbona unaanza kunitisha? Kiukweli niliingiwa na wasiwasi. Akaniambia samahani Ande. Alizungumza hivyo huku aibu ikimtawala tofauti na siku za nyuma. Nikamwambia bila samahani, wewe ongea tu, Zawadi ana tatizo gani? Hapana. Sasa Zawadi ana nini? Kanituma. Amekutuma nini? Lakini samahani. Nikamwambia bila samahani, ongea tu, upo huru kuongea lolote kwangu. Nilimwambia kwa sauti ya chini ili kumuondoa wasiwasi. Kuhusu. Yasinta aliangalia chini kwa aibu, kitu kilichozidi kunishangaza. Yeye katumwa lakini anaonesha aibu ilikuwa imemtawala. Sasa anaona aibu ya nini? Nikamwambia ongea tu Yasinta, jisikie huru kuongea lolote. Ni hivi, Zawadi anauliza urafiki wenu utakuwa hivi hadi lini? Mbona unauliza hivyo? Tunauliza mbona anauliza hivyo, ana maana gani? Si unajua jinsi urafiki wetu jinsi ulivyo. Nina maana kila mtu huwa na hamu ya kuweza kukutana na mwenzake, na mkosapo mwenzake hukosa raha. Uongo kweli? Ni kweli kabisa Yasinta. Hasa siku hizi mbili nilipowakosa, aisee, nilikuwa kwenye wakati mgumu sana. Msikilizaji, na mimi hapo nikasema ukweli wa moyo wangu kwa mateso niliokuwa nayapitia kwa kuwakosa kuwatia machoni. Yasinta akaniambia basi lazima ujue kwamba urafiki wetu unataka nguzo imara ili usivunjike, la sivyo unaweza ukasambaratika na kuacha simanzi mioyoni mwetu. Nikamwambia Yasinta, una maana gani kusema maneno kama zito kama hayo? Ande. Naam. Kumbuka kama atatokea mwanamke ambaye utampenda nje yetu na akawa mkeo, lazima mahusiano yetu yatakuwa na mipaka. Hivyo itakuwa kama ni kifo cha mende. Yani kweli. Au kila mmoja kati yetu akipata mchumba au sisi tupate mchumba na kuolewa, vile vile uhusiano wetu utakuwa na mipaka. Yani kweli kabisa. Sasa kwa nini tusijenge nyumba ndani ya uzio wetu wa mahusiano?
Japokuwa nilimuelewa Yasinta, lakini sikumuelewa vizuri. Alikuwa na maana gani? Nikamwambia Yasinta, maneno yako ni mazito lakini yamejaa mafumbo. Hebu naomba uyaweke wazi ili twende sambamba. Lazima nikwambie ukweli Ande. Zawadi anakupenda na angependa siku moja uwe mume wake. Ana imani atakuwa amepata mume mwema. Kwa hiyo alikuwa anakuomba, japo si kawaida kwa mtoto wa kike kutamka haya ninayotamka hapa kwa niaba ya rafiki yangu, ili ujenge msingi imara wa mahusiano mazuri tuliyojenga kwa muda mrefu yenye kuipa furaha mioyo yetu. Yasinta, mimi nimekusikia vizuri sana sana na nimekuelewa. Ni kweli hata mimi nilikuwa na mawazo kama hayo, lakini sio kwa muda huu. Ande, hii ni siri ambayo sina budi kukwambia. Ni kwamba Zawadi amepata tetesi ya kwamba kuna mwanaume amejitokeza pale mtaani kwao, ana mpango wa kutoa barua ya uchumba, kitu ambacho Zawadi hataki kukisikia wala kukipokea. Unajua Yasinta, mimi kusema kweli naheshimu ombi la Zawadi na wewe pia. Siwezi kudharau juhudi zake anazozionyesha kwangu. Naombeni mnipe muda ili nifanyie kazi. Ninawahakikishieni kila kitu kitaenda kama kilivyopangwa. Ande, leo ni Alhamis. Nasikia ile barua inakuja Jumapili. Naombi kwako, majibu yako yawahi hata leo. Na Zawadi amesema hatakubali barua yoyote zaidi ya kwako. Sawa, hakuna tatizo. Wacha nimsubiri kaka arudi ili tupange, na mimi nawahakikishieni na umwambie Zawadi kabla Jumapili nitakuwa nimeshatuma barua ya uchumba. Msikilizaji, jibu langu lilifanya uso ya Yasinta kuchanua. Alipata tabasamu pana sana. Niliamini wale ni marafiki wa damu. Yaani tatizo la Zawadi limemgusa mpaka kufikia hatua ya kukosa raha Yasinta. Yasinta aliondoka akiwa na furaha. Najua furaha ya Zawadi itakuwa ni maradufu. Baada ya kuondoka nilijikuta kwenye mtihani mzito sana wa uamuzi wa ghafla. Japo nilikuwa nina wazo la kuoa, lakini ilikuwa ni baada ya kuweza kutoka kwa kaka niwe na maisha yangu ndipo niweze kuoa. Sikuwa na jinsi, uongo mbaya. Zawadi hata mimi nilimpenda sana na kutamani awe mke wangu, lakini niliogopa nianzie wapi, hasa tukizingatia urafiki wetu ulikuwa ni mkubwa mno. Kwa vile sikutaka kumvunjia heshima kama ningemtamkia masuala ya mapenzi wakati yeye alikuwa akinichukulia kama kaka yake, ndio maana mimi niliamua kukaa kimya. Nilikubali kufa na tai shingoni na kukubali matokeo kwa kujua hata kama ataolewa atakuwa ni dada yangu wa hiari. Sasa kaka aliporudi kwenye mihangaiko yake nilimweleza swala lile, na yeye kakaangu alilia afiki akasema, "Oh, ni wazo zuri. Tena nilikuwa nawaza kukwambia tena, mmoja wa wale mabinti mimi niliwapenda kwa tabia zao." Ni mmoja wa wale mabinti kaka unaozungumzia? Yupi? Yule mwenye mwanya yule maji ya kunde. Ah, we Ande, mbona wote wale maji ya kunde? Ah kaka, si ule nilokutambulisha kwamba anaitwa Zawadi? Ah, sasa mbona unazunguka unazunguruka, oh maji ya kunde, oh maji ya dengu, kumbe Zawadi. Zawadi ni mzuri wa sura na tabia, na hata kama angekuwa yule shoga yake ungekuwa umepata mke bora sana. Baada ya makubaliano na kaka, tulimfuata jirani yetu mzee Kiminyio ambaye tulimpa kazi ya ushenga, na siku ya pili asubuhi ambayo ilikuwa ni siku ya Ijumaa alipeleka barua ya posa. Nilikutana naye na kunieleza imepokelewa vizuri. Jibu nisubiri baada ya wiki ili wakutane wanandugu na kusoma ile barua yangu. Mzee Kiminyio alinipa moyo kwa kusema kwamba mapokezi yamempa moyo ya kumpata Zawadi. Nami nilisubiri kwa shauku kubwa sana kuona Zawadi anakuwa ni mke wangu. Wiki ilipita kama kishada na siku ya kufuata majibu iliweza kufika. Siku hiyo nilirudi nyumbani mapema kusubiri majibu yanasemaje, wanataka kiasi gani. Maana Waswahili mahali zao wakati mwingine utafikiri labda wanauza ng'ombe na kwenda naye moja kwa moja. Kama kawaida, baada ya kufika nyumbani niliingia chumbani kwangu kusubiri mzee Kiminyio anipe raha.
Nikiwa nimejilaza chumbani nilishtushwa na hodi ya sauti ya mzee Kiminyio ambayo ilinifanya ninyanyuke kitandani na kutoka sebuleni kupokea majibu yangu kwa shauku kubwa mno. Nilipomuona nilimkaribisha kwa furaha na bashasha kubwa mno, nikamwambia karibu mzee Kiminyio. Asante za kazi. Nikamwambia nzuri, shikamoo. Marhaba, vipi leo kwenda kazini? Nikamwambia nimekwenda, ila kazi ilikuwa haifanyiki, zaidi tu ya kusubiri majibu ya barua yangu kwa hamu kubwa mno. Karibu kae mzee wangu. Wewe wasiwasi wako nini kijana? Najua kuna upinzani kule mzito. Basi mwanangu, kama ulivyojua, barua imesomwa jana. Jumapili ziligongana barua mbili. Moja yetu na moja kijana wa pale mtaani. Basi baada ya majadiliano ya siku nzima, kila mtu alivutia upande wake. Lakini mwisho na ndugu wameamua kuirudisha barua yako na kuipitisha ile ya yule kijana wa mtaani. Mzee, unasema? Nilimsikia lakini sikumuelewa mzee Kiminyio. Alirudia kunieleza kama alivyonieleza mwanzo. Akasema barua yetu imekataliwa na kukubaliwa kijana wa mtaani anayetambuliwa na ile familia. Nikamwambia sasa mzee Kiminyio, mimi nitafanyaje? Niliongea kwa sauti ya kilio. Kwanza moyo ulikufa ganzi na kuingiwa na baridi la ghafla kama vile mwenye malaria kali mno. Akaniambia, Ande, usisikitike sana, tafuta mwanamke mwingine, wanawake wako wengi. Nikamwambia ndio, wanawake wengi, lakini sio kama Zawadi mzee wangu. Ni kweli siku zote kisicho riziki hakiliki. Japo unampenda lakini haikuwa riziki yako. Ingekuwa riziki yako ungeshampata, lakini haikuwa ya kwako. Jaribu sehemu nyingine kijana wangu. Mzee Kiminyio, kwanza nashukuru kwa kazi ulionifanyia. Wacha tu nijipumzishe, kusema kweli najisikia ovyo sana. Nilimwacha mzee Kiminyio aondoke na mimi nikarudi kwanza chumbani kwangu. Mwili ulikuwa ukijisikia baridi ya ajabu mno, kama malaria kali ulikuwa imenipanda ghafla. Nilimeza dawa za homa na kisha nikapanda kitandani kwanza kujituliza. Nilijifunika shuka nne na kujilaza kitandani huku nikitetemeka. Sikuamini kama ningemkosa Zawadi, mwanamke ambaye ndiye niliyemuona ananifaa maishani mwangu. Japo Yasinta naye alikuwa ni mwanamke mzuri, lakini sikuwa nampenda kama Zawadi. Pia dini zetu zilikuwa ni tofauti. Nilipitwa na usingizi mzito sana, ambao usingizi huu ulinifanya niote ndoto za mchana ambazo zilikuwa ni fumbo, fumbo zito mno kichwani mwangu. Niliota kwamba napigana na jeshi kubwa, mimi nikiwa na jeshi dogo, lakini tuliweza kupambana nao mpaka tukawashinda na kunyakua nishani ya dhahabu. Lakini baada ya kuinyakua ile nishani ya dhahabu, wakati tukishangilia, iliniponyoka na kuangukia kwenye shimo refu kweli kweli. Shimo lililokuwa na kiza kinene ambalo hata ningetumia taa ya mwanga gani sijui nisingeweza kuiona. Tulijikuta tukiingiwa na unyonge na kukosa raha. Ajabu ni kwamba adui zetu walianza kushangilia kwa furaha, kitu ambacho kilizidi kutunyima raha na kujikuta wote tukiwa tunalia kwa uchungu wa kupoteza nishani yetu ya dhahabu. Niliposhtuka usingizini, nilijikuta nikiwa na tweta, ni kama mtu aliyekuwa akikimbizwa na simba. Shuka zote zilikuwa zimeanguka chini. Jasho lilikuwa likinivuja kama maji. Pembeni yangu alikuwepo kaka pamoja na shemeji wakiwa wamepigwa na butwa. Ande, vipi mbona hivyo? Nikasema kaka, wamenimaliza. Una maana gani? Wamenidhulumu Zawadi yangu. Zawadi gani? Mke wangu mtarajiwa wamempa mtu mwingine. Una maana gani? Waliponiuliza hivyo nilieleza majibu aliyokuwa amenipatia mzee Kiminyio. Kaka na yeye akasema kama mzee Kiminyio kwamba kila kitu kinakwenda kwa mpango wa Mungu. Ingekuwa riziki yako ungempata, lakini nina imani Zawadi japo unampenda lakini sio riziki yako. Nikasema hapana kaka, Zawadi ni riziki yangu. Wamenifanyia roho mbaya, hata Zawadi anajua kwamba mimi ndiye mume wake mtarajiwa. Nilisema wakati huo huku machozi yakinitoka msikilizaji. Kaka akaniambia ndo hivyo, inabidi tu tukubali matokeo. Basi Tutume posa kwa yule shoga yake mwingine. Japo Yasinta ni mzuri, lakini sio chaguo langu la pili. Hata pia dini zetu ni tofauti kaka. Kwa hiyo unataka kusemaje mdogo wangu? Kaka, mimi bila Zawadi sioni umuhimu wa kuoa tena. Hey, shemeji, mbona unajihukumu bila kosa? Ina maana Zawadi ndiye mwanamke uliyemuona duniani peke yake? Shemeji, wapo wengi lakini sio kama Zawadi. Sikiliza mdogo wangu. Najua ni mshtuko. Sawa eh? Lakini ukitulia utapata uamuzi mwingine mzuri. Alisema kaka huku akimshika mkono mke wake na wakaniacha pale chumbani nikiwa peke yangu. Kiukweli kilikuwa ni kipindi kigumu sana maishani kwangu. Kwa mara ya kwanza niliingia kwenye maumivu ya kupenda. Niliamini kweli kupenda kubaya. Nilijikuta kila wakati siamini kama ni kweli nimemkosa Zawadi. Kazi nilifanyia mazoea kwa kuwa ndiyo inayonifanya nionekane mwanaume mbele ya wanaume. Wiki moja baada ya kupata majibu yaliyopasua moyo wangu, nikiwa nimejipumzisha uani, nikilazimisha mawazo yangu yakubaliane na ukweli, japo moyo ulikuwa hauamini kama kweli nimemkosa Zawadi. Ilikuwa ni wiki imekatika tangu nipokee maumivu makali sana ya moyo, na hii ni baada ya kuweza kumkosa Zawadi. Nikiwa nimejipumzisha nyuma ya nyumba, nilitembelewa na Yasinta ambaye naye alitoweka baada ya tukio lile, naye kuweza kuniweka mimi njia panda bila kujua naye Zawadi kapokeaje kukataliwa kwa posa yangu. Nilimkaribisha kama kawaida yetu, japo moyo ulikuwa na huzuni mno. Nilijitahidi kuonesha tabasamu usoni mwangu. Yasinta kama kawaida yake alionyesha uso wa majonzi kwa kweli. Alinikatisha tamaa. Nikamwambia karibu Yasi. Nilimjibu kwa sauti ya upole, tofauti na siku zote alivyokuwa anakuja nilikuwa nampa uchangamfu, lakini siku hiyo nilikuwa nimenyonge sana. Akaniambia asante Ande, pole na maswaibu. Yasinta alisema kwa sauti ya majonzi. Nikasema mimi sijapoa na sijui ni lini atapoa haya maumivu nilionayo. Yasinta, mbona na wewe umenisusa? Mwenzangu, yani majibu niliyosikia yalituchanganya sana. Nilishindwa kuja na kujiuliza nikija tutaongea kitu gani. Naona tungekuwa tunalia wote. Hakuna kumnyamazisha mwenzie. Yasinta, wewe acha tu. Huwezi kuamini, majibu yalikuwa sawa na kuupasua moyo wangu kwa kisu butu, tena bila hata ya ganzi. Kama ungesikia nimekufa kwa mshtuko, usingeshangaa. Lilikuwa ni jibu ambalo sikulitegemea maishani mwangu. Naam, nilimwambia Yasinta. Nilikuwa nazungumza kwa sauti ya kilio, japo mimi ni mtoto wa kiume, lakini moyo wangu kusema kweli ulikosa ujasiri kabisa kwa kumkosa Zawadi. Yasinta akaniambia si kwako tu, hata kwa Zawadi ilikuwa ni taarifa mbaya sana maishani mwake, ambaye alichanganyikiwa pale alipoambiwa kwamba anaolewa na Salehe, kijana wa mtaani kwao. Ni kweli Salehe ni kijana mpole na mwenye sifa zote za mwanaume mwenye hekima. Hata Zawadi alikuwa akimpenda. Lakini ulipotokea wewe na ulilokuwa umemfanyia na tabia zako zilimteka Zawadi na kuwa mateka wako, na akawa tayari kuweza kujidhalilisha kwa ajili yako kuhakikisha kwamba hakukosi. Si yeye tu. Unajua Ande, kwa tabia yako kwa mwanamke yeyote yule lazima tu angekuwa mateka kwa kujitakia. Ande, toka jibu lilipotolewa, Zawadi alipinga kuolewa na Salehe na akasema yeye alijua kwamba mume wake ni wewe, na akawaomba wazazi wake wakuruhusu wewe uweze kumwoa, lakini wamekataa kata kata na kusema kwamba hawawezi kumuoza mtu wasimjua, kwa vile kwanza wanamjua Salehe alifahamika pale mtaani, lakini pili wazazi wake wanajuana, tatu tabia yake ilimvutia kila mmoja, Kila mzazi wa pale mtaani alitamani mwanae aolewe na Salehe. Lakini msimamo wa Zawadi ulikuwa pale pale, kwa kusema kwamba hakubali kuolewa na mwanaume mwingine zaidi yako. Kwa kujua kukubali kuolewa na mwanaume mwingine ni sawa na kukusaliti, kwa kuwa yeye ndiye aliyekuwa kishawishi. Amekuja kukushawishi uandike barua ya posa. Huwezi kuamini. Toka siku ile Zawadi hali chakula wala hanywi maji. Kila siku ni mtu wa kulia. Huwezi kuamini Ande. Hali alionayo inatia huruma sana. Zawadi amekwisha kuwa kama ni mgonjwa wa kifua kikuu. Msimamo wake umesababisha maandalizi ya harusi yasimamishwe, na wanandugu wanataka kukutana tena kujadili msimamo wa Zawadi. Ande, Zawadi anakupenda kweli, tena kwa mapenzi ya dhati. Toka chini ya uvungu wa moyo wake anakupenda. Na kuomba sana usimwangushe kwa kutafuta mwanamke mwingine. Nina imani ukitafuta mwanamke mwingine utasababisha mauti ya Zawadi. Yalikuwa ni maneno mazito mno ya Yasinta, ambayo yalionyesha ni jinsi gani Zawadi alivyokuwa akinipenda mapenzi ya dhati. Baada ya kusikia kauli ile nzito kutoka kwa Yasinta, nilimwapia mbele yake nikasema, Yasinta, mimi nakuwa pia kwa mchana huu wa jua na Mungu wa malaika wake wanashuhudia ya kwamba ninaahidi nitampenda Zawadi kwa moyo wangu wote na mapenzi yangu yote na kwa nguvu zangu zote. Yasinta, mimi nakuhakikishia tena mbele za Mungu na malaika wake ya kwamba hata ndugu na jamaa zangu wanajua nisipomuoa Zawadi sitaoa tena. Ande, mimi nakuamini. Nina imani hizi habari kutoka kwako zitarudisha matumaini ya kipenzi chako. Mwambie Zawadi kanipa upendo na nitamlipa uaminifu usiokuwa na shaka hata kidogo. Basi ni hayo. Nina imani mambo yatakuwa mazuri. Hata mimi namuomba Mungu usiku na mchana ili Zawadi awe mke wangu, na wewe pia uwe shemeji yangu kipenzi. Hilo ndilo linalofuata. Siku hizi imepitwa ya kuozwa au kuoa kwa lazima. Hata vitabu vya dini vinasema waozeni watoto wenu kwa wanaume wawatakao. Upendo wa mtu upo moyoni mwa mtu, sio kwa mtu mwingine, na mapenzi vile vile. Niliagana na Yasinta na akaniacha nikiwa na matumaini, lakini nilikuwa nimejawa na majonzi kwa hali aliyokuwa nayo mpenzi wangu. Na aliacha mpaka kula kwa sababu yangu. Japo hata mimi niliathirika, lakini sikufikia hatua ya kuacha kula, zaidi tu ya maumivu ya moyo. Lakini alikuwa na kila haki ya kuonesha msimamo wake. Bila hivyo asingefikia lengo lake. Baada ya siku tatu, Yasinta alikuja na habari zingine akionyesha kwamba yuko na uso wa furaha ulionivutia na kutaka kujua kulikoni. Nikamwambia, vipi Shem? Mbona kama nakuona Yasinta huko umejawa na furaha? Sio mbaya Ande. Kuniita shemeji ni maandalizi ya kazi nzito ya Zawadi. Una maana gani? Mbona leo maneno yako matamu kama yana sukari? Ni kweli kabisa Ande. Mambo ni mazuri. Zawadi amefaulu mtihani na sasa naingia chuo kikuu cha mahaba katika chuo cha mapenzi yako. Unanichanganya? Si unajua ni mtihani gani mzito uliokuwa mbele yake? Ndio najua. Naam. Yasinta baada ya kupiga funda moja la maji aliendelea kwa kuzungumza huku tabasamu lake pana likiwa limemtawala usoni. Akaniambia kwamba Ande, kile kikao walichokutana wanandugu kilikuwa patashika nguo kuchanika. Leta habari bibie. Basi kikao kilikuwa cha pande mbili, ndugu wa baba na ndugu wa mama, juu ya msimamo wa Zawadi. Hapo ndipo palipotokea ubishani mzito. Mama akisema apende asipende ataolewa na Salehe. Lakini upande wa baba walisema uamuzi wa kuolewa na nani anao muolewaji. Kwa hiyo ni haki yake kidini kuolewa na anayempenda, kwa sababu mtoto si mbuzi kuuziwa tu kwa yeyote wanayemtaka. Unajua ubishani ulikuwa ni mkubwa uliosababisha kuwa kuna makundi mawili, upande wa mama walisema ataolewa na mwanaume wanamtaka wao, na upande wa baba walisema ataolewa na mwanaume anayemtaka muolewaji. Basi baada ya mabishano yaliyochukua masaa bila mwafaka, na ndipo baba Zawadi alipofunga mjadala kwa kuwasomea haya ya dini isemayo kwamba waozesheni watoto wenu kwa wanaume au wake wanaowapenda. Kwa hiyo chaguo la Zawadi aolewe na nani analo Zawadi mwenyewe na si ndugu wala mtu mwingine. Basi Zawadi aliitwa na kuulizwa anataka kuolewa na nani. Hakuwa na jina lolote mdomoni mwake zaidi yako. Amini Ande, Zawadi anakupenda, mwandalie zawadi nzuri kama jina lake. Wewe unaona zawadi gani namfaa nimwandalie? Nina imani hakuna zawadi iliyo bora kwa rafiki yangu kama kumuoa na kumpa upendo wa dhati. Nina imani hiyo ndio zawadi bora kuliko kitu chochote duniani. Yasinta, mimi niliuapia moyo wangu ambao nina imani ya kwamba kumkosa kwake Zawadi kulikuwa sawa na siku kukosa mwanga. Hakuna kinachoweza kufanyika kwenye kazi bila mwanga, na mwanga wangu ni Zawadi. Kwa hiyo namtegemea Zawadi. Basi sawa, shemeji yangu mtarajiwa. Baada ya baba kutoa hukumu na Zawadi kupigilia msumari, palitokea kutokuelewana kwa pande mbili. Upande mmoja kususia harusi. Hata mama mzazi aliapa kama mwanae alijizaa yeye basi aolewe na wewe, na kama utamuoa basi hata hudhuria harusi wala kugusa sehemu mtakayokuwa mkiishi. Sasa itakuwaje? Unajua kauli ya mamake Zawadi iliushtua sana moyo wangu. Japokuwa kulikuwa kuna taarifa nzuri za kuweza kukubaliana kumuoa Zawadi, lakini maneno ya mamake Zawadi yalinishtua. Ande, hilo lisikutishe. Ni mkwala tu. Lakini najua sira zikiisha mama mkwe atakupenda na atajumuika pamoja nanyi kwenye harusi yenu. Sawa. Sasa Ande, ni hivi, mimi sina muda mrefu wa kuendelea kukaa hapa. Maana Zawadi ananisubiri kwa hamu kubwa kujua hizi habari utazipokea vipi. Kwa hiyo Ande, jiandae kuletewa majibu mengine ya kukubaliwa posa wakati wowote kuanzia sasa. Siamini aisee, Mungu ni mkubwa, kasikia kilio chetu. Nilijikuta machozi yakinitoka, kitu ambacho kilimshtua mpaka Yasinta. Shemeji, vipi tena? Mbona kama machozi? Haya ni machozi ya furaha. Siamini, ila nitaamini zaidi mpaka nitakapopata taarifa njema. Nataka kukueleza, kama si leo ni kesho, haivuki siku mbili. Kwa sababu nilisikia wakiulizia anapokaa mshenga wako. Basi wewe wahi, mwelekeze Zawadi alichokifanya, nitakienzi kwa uwezo wangu wote. Kwa uwezo wa Mungu, na muahidi nitakuwa mume mwema mpaka kifo kitakapoweza kutuchukua uhai wa mmoja wetu. Ande, kwa maneno hayo nina imani Zawadi moyo wake utachanua kama waridi na kutamani chakula na atakila kwa fujo sana. Mwambie tu asipasue tumbo, bado namhitaji kama pumzi, yani namhitaji kama pumzi kwa viumbe vyote vilivyopo hai. Mwambie nampenda sana Zawadi zaidi ya kupenda. Kweli niliagana na Yasinta ambaye alinirudishia nusu ya matumaini. Japo nilimwamini lakini sikumpa 100%. Nilijikuta nikisubiri kwa hamu sana aliyonieleza juu ya majibu yangu mazuri kutoka katika familia kina Zawadi. Nilisubiri kama wokovu kwa waliokuwa wanaamini. Majira ya saa 3 za usiku, tukiwa tumekaa sebuleni baada ya chakula cha usiku, alikuja mzee Kimenyio. Tulimkaribisha, moyo wangu ulipasuka kwa ujio wa mzee yule. Ilikuwa ni majira ya usiku, japokuwa alikuwa ni jirani yetu, lakini hakuwa na mazoea ya kuja kwetu majira ya usiku. Nikamwambia karibu mzee Kimenyio. Asante za kutwa. Nikamwambia nzuri, shikamoo. Marhaba. Ande upo? Nipo bwana mzee wangu, karibu mzee Kimenyio. Unajua nimeamini riziki kama ipo ipo tu.
Maneno ya mzee Kiminyio yalinishtua. Nikakaa vizuri kwenye kochi kutaka kujua kauli ile ilikuwa ina maana gani. Kijana wangu. Ndio mzee wangu. Najua mtashangaa kuniona usiku wote huu, lakini kila kitu na jambo lake, liwe la heri au liwe la shari. Alianza kuongea mzee Kiminyio kwa sauti ya upole. Wakati huo alikuwa ameketi kwenye kochi. Wote macho na masikio tulielekeza kwake kutaka kujua amekuja na habari gani. Jamani, kama mjuavyo, sasa ni mwezi na ushe toka mliponipa jukumu la kupeleka barua ya posa. Sehemu ya majibu yake yalikuja, nina imani yalimweka kijana wetu kwenye hali mbaya sana. Ni kweli. Basi ndo maana nikasema kama ipo ipo tu. Na kijana, kama utakumbuka vizuri maneno yangu, nilikwambia kwamba kisicho riziki hakiliki. Basi muda sasa si mrefu nimerudi baada ya kutoka kazini, na nimepata ujumbe kwamba naitwa kule nilipopeleka posa na kutakiwa kuweza kurudi, yani niende bila kukosa. Nami sikuweza kupuuza ule wito. Kuna usemi unasema usikatae wito, kataa maneno. Basi nikasema naitiwa nini huko, niende nikajue. Mambo niliyokuta ni mazito, na ndio maana nikasema kama ipo ipo tu kwa taarifa yenu. Nilichoitiwa ni kuulizwa kwamba kama bwana wewe bado unaendelea na mpango wa kutaka kumwoa Zawadi. Ndiyo mzee wangu. Ndiyo ni nini? Hebu dadavua jibu lako. Ndiyo, bado nina mpango wa kuweza kumwoa Zawadi. Hebu ngojeni kwanza jamani, mpango gani? Mbona mimi sielewi tena. Kama sikosei, Zawadi amekwisha kuolewa au kuna binti tena mwingine anaitwa Zawadi anayetakiwa kuolewa na mdogo wangu? Kaka aliingilia kati mazungumzo yale. Oh, samahani sana mzee mwenzangu kwa kuanzia kati haya maelezo yangu. Ni kwamba binti Zawadi yule yule niliyepeleka posa mwanzo na kukataliwa. Sasa harusi yake si imekwisha kufanyika au kaachika? Hapana, Zawadi hajaachika wala hajaolewa, ila aligoma kuolewa na mwanaume mwingine zaidi tu ya Ande. Kwa hiyo baada ya kikao cha kifamilia ambacho kwa kweli kimeweka ufa mkubwa sana katika familia, kwa maana kulazimisha aolewe na kijana wa mtaani, lakini baba kaamua muolewaji ndiye mwenye maamuzi aolewe na nani, na muolewaji ametamka kwa mdomo wake kwamba yeye chaguo lake ni Ande. Kwa hiyo wazazi wa Zawadi waliniita kama kunipa habari hizo na kuniuliza, je, bado muoaji ana nia ya kuoa? Oh, mzee wangu sasa nimekuelewa. Tunasemaje kuhusu hilo mdogo wangu Ande? Kaka, mimi sina neno. Mzee warudishie tu ujumbe kwamba mimi niko tayari. Hata usiku huu nipo tayari kuoa hata bila sherehe. Mzee Kiminyio, mimi nafikiri jibu la mdogo wangu umelipata. Wewe warudishie kama alivyoweza kulijibu hapa mhusika. Sawa, basi mimi niwaache, usiku mwema. Mzee Kiminyio alituaga na kuondoka. Kaka alimsindikiza na kuweza kuniacha sebuleni na shemeji ambaye alianza kunitania. Akasema, naona sasa shemeji yangu utanenepa, maana ulikonda kwa muda mfupi tu. Nikamwambia shemeji, kupenda ni ugonjwa mbaya sana ambao haupimiki kwa macho na maumivu yake anayejua anayependa na si mtu mwingine. Ila kweli shemeji, nimeamini kauli ya mzee Kiminyio ya kwamba kama ipo ipo tu. Mara kaka alirudi baada ya kumsindikiza mzee Kiminyio na kupanga jinsi ya maandalizi ambayo hayakuwamo kwenye mipango yetu kwa wakati huo. Lakini hakuna kilichoharibika, mambo yalikwenda kama ilivyopangwa. Majibu kweli yalirudishwa na kupokelewa na wazazi wa Zawadi, japo taarifa zilizonifikia kupitia kwa Yasinta ya kwamba mama yake mzazi ameapa hata shiriki kwenye harusi ya mwanae. Walinieleza ni hasira za muda tu, lakini siku zote mzazi huwa hamsusi mwanae moja kwa moja. Mipango ilikwenda kama ilivyopangwa, na siku ya siku ilipotimu nilimuoa Zawadi na akawa mke wangu wa halali.
Na kuamini kweli Zawadi alikuwa ni riziki yangu. Japokuwa kweli mama mzazi wa Zawadi na ndugu wa kikeni hawakuweza kuhudhuria harusi yangu, lakini harusi ilifana sana. Hakuna kilichoweza kupungua. Yasinta alikuwa ni msaidizi wa biharusi, na kwa upande wangu alikuwepo rafiki yangu mpendwa Simon Ndomba. Watu walikunywa na kusaza, na namshukuru Mungu shughuli iliisha salama salamini. Baada ya harusi nilianza maisha mapya kama mumewe wa Zawadi, na yeye pia akawa kama mke wangu, na Yasinta akawa kama rafiki yetu wa karibu, sehemu ya familia. Taarifa zilizonifikia kwa kweli zilininyima raha ya kwamba palitokea uhasama kati ya baba na mama mkwe, yani wazazi wa Zawadi, kufikia hatua mpaka ya kulala nyumba tofauti na hata ndugu wa pande mbili kukosa kuelewana kisa harusi yetu. Kama utakumbuka maneno ya Yasinta ya kwamba kulikuwa kuna makundi mawili, kundi moja likilazimisha kwamba Zawadi aolewe kwa nguvu na lingine aolewe kwa hiari yake. Zawadi hayo yote aliyapuuza kwa kuniambia kwamba mpenzi, kila jambo unaloliona hapa duniani hupangwa na Mungu, sio mwanadamu. Na jitihada hata siku moja haitashinda kudra ya Mwenyezi Mungu. Na siku zote kuwa mzazi sio kuwa na madaraka ya kuweza kuingilia moyo wa mwanao, hasa katika mapenzi. Kila mwanadamu ameumbwa na utashi wake. Ni kweli, lakini huone kama ndoa yetu itakuwa ya upande mmoja hivi? Leo tukikutwa na tatizo, kama baba yako hayupo tutakwenda wapi? Sikiliza mume wangu, sipendi mawazo yako, lakini jambo lolote la heri lipo karibu na Mwenyezi Mungu. Hatujafanya jambo baya ambalo labda Mwenyezi Mungu anaweza kusema kwamba tumekosea. Nina imani Mungu atamlinda mamangu kwa hilo na atamsamehe. Sawa. Niliendelea na kazi zangu kama kawaida. Nazidi kumshukuru Mungu, shughuli zangu zilikwenda vizuri sana. Hata kipato kiliongezeka tofauti na mwanzo. Na tajiri yangu baada ya ndoa, ambaye alisimamia kwa gharama zote, alinipa upande wa sehemu nzima kwenye moja ya nyumba zake, na nilikuwa nakaa bure bila kulipa kodi, ikiwa na pamoja na kuniongezea mshahara maradufu. Ndani ya miezi miwili kwanza ndoa yetu ilijibu baada ya mke wangu Zawadi kuweza kushika ujauzito. Ilikuwa ni furaha kubwa ndani ya familia yangu, huku tukifurahia kuongezeka kwa familia. Sio siri, mimba ilimpenda na akanenepa sana na kumfanya mke wangu azidi kuwa mrembo. Sikuwa na wasiwasi kwa kuwa muda mwingi alikuwa na rafiki yake kipenzi Yasinta kwa kumsaidia kazi ndogo ndogo. Kwa upande wangu sikumuona Yasinta kama rafiki, bali ni sehemu ya familia yetu. Mimba ilipofikisha miezi 9, Zawadi alikimbizwa hospitali. Siku hiyo mimi sikuwepo, nilirudi nikaelekezwa na jirani yangu ya kwamba Zawadi kakimbizwa hospitalini na Yasinta alikuwepo huko pamoja na mmoja wa majirani zetu. Sikuwa na shaka kabisa, niliingia ndani na kuoga kabisa. Kwenye hotpot nilikuta chakula tayari. Nilikula kabisa, kisha nilijivuta kwa ajili ya kuelekea hospitalini kuangalia hali ya mke wangu inaendeleaje. Nilichukua pikipiki mpaka Temeke hospitali. Muda ulikuwa ni saa 1 hivi kasoro za usiku. Nilikwenda mpaka wodi ya wazazi na kuanza kutafuta muuguzi wa kuweza kumuulizia kama mke wangu amekwisha kujifungua au vipi. Lakini kabla sijampata muuguzi, nilisikia sauti ikiniita kwamba shemeji. Ilikuwa ni sauti ya Yasinta. Niligeuka na kukutana naye. Nikasema, ah, shem, kumbe upo hapa, nilikupita. Akasema, hata mimi nimekuona ukiwa umeshapita, ndo maana nikakukimbilia. Nikamwambia, he, nipe hali mwenzio. Napenda kwanza kumshukuru Mungu kwa kumwezesha Zawadi kujifungua salama mtoto wa kike mwenye afya njema. Kwa hilo napenda kukupa pongezi kwa kupata mtoto wa kike, ila shemeji Zawadi amekuzidi nguvu. Nikamwambia, kivipi? Unajua kauli ile ilinishtua kidogo. Akaniambia, mtoto upande wako kachukua macho tu ndio madogo, lakini kila kitu ni cha mama yake. Si ndio raha mtoto wa kike afanane na mama yake na wa kiume afanane na baba yake. Vipi naye hali yake Zawadi?
Sio nzuri sana. Unamaanisha nini kusema sio nzuri sana? Shemeji, mbona umeshtuka hivyo? Wewe kwa taarifa kuniambia mke wangu hali yake sio nzuri sana, unataka nisishtuke? Wakati umesema hali yake sio nzuri sana. Usishtuke sana. Ni kwamba Zawadi amejifungua mtoto mkubwa sana. Wanasema ameweka rekodi kwenye hospitali hii kwa ukubwa na uzito wa mwanao shemeji. Ana uzito wa kilo 5.5. Ikawaje? Ili kuzalishwa ilibidi kufanyika upasuaji ambao ulifanikiwa kumzalisha salama. Walifanikiwa kumzalisha salama, ila katika kumshona wamemshona vibaya na damu nyingi zimemtoka. Sasa nini kinaendelea? Wanasubiri jeraha lipungue kutoa damu ili wamfumue na kumshona upya. Mungu wangu. Na hali yake kwa sasa ikoje? Ni kizunguzungu tu ndicho kinachomsumbua. Wana mpango wa kumwongezea damu wakati wowote baada ya kuweza kulishona jeraha. Kwa hiyo wanaogopa kumwongezea damu inaweza kuendelea kutoka. Mungu wangu, ni balaa gani tena linalotaka kumkumba mke wangu? Nilijikuta nikiingiwa na wasiwasi. Sema hayo ni matatizo ya kawaida tunayokutana nayo wanawake siku zote kwenye kujifungua, ni nusu ya kifo. Mungu amsaidie mke wangu. Amina, na dua zetu atazipokea. Niliongozana na Yasinta hadi wodini kwenye kitanda alichokuwa amelala mke wangu Zawadi. Pembeni yake alikuwepo mwanetu, alikuwa na tabasamu pana huku akinyonya midomo yake. Kabla ya kumwamsha mke wangu, nilimnyanyua mwanangu na kumbusu kwenye paji la uso. Kisha nilimtolea adhana na kumwombea dua. Kisha nilimlaza pembeni na kumgeukia mama yake ambaye wakati huo alikuwa bado amefumba macho yake. Nilipotaka kumgusa alifumbua macho. Aliponiona aliacha tabasamu la uchovu na akasema kwa sauti ya chini kidogo, wao, baba watoto, umekuja mume wangu kipenzi cha moyo wangu. Hakika hufi upesi mume wangu. Nilikuwa nakuota sasa hivi, kumbe upo mbele yangu. Kumbe si ndoto bali ni kweli. Karibu sana. Hongera baba watoto. Nikamwambia asante, hongera nawe vile vile, lakini pia pole kwa maswahibu. Ya kawaida, tumeombewa na damu. Vipi hali yako? Sijambo. Lakini bado mpaka hapo atakapoweza kunifumua na kunishona nyuzi nyingine. Kauli ile ilinifanya nijihisi unyonge moyoni mwangu kwa kuwaza mengi sana juu ya mateso na maumivu anayopata mke wangu. Hali ile aliigundua mke wangu Zawadi na kunishtua katika lindi lizito la mawazo nililokuwa nalo. Akaniambia, mume wangu. Nilishtuka mpaka aliporudia mara ya tatu ndo nikamwitikia na mke wangu. Ondoa mawazo. Mimi siumwi unavyofikiria, bali naumwa mshono ambao ni jambo la kawaida kwa mzazi anayejifungua mtoto mkubwa aliyepitiliza. Kwenye njia ya kawaida alishindwa kutoka, hivyo nikafanyia upasuaji. Nipo sawa, usihofu, nina imani baada ya kuweza kunishona kwa mara nyingine na watakaponiongezea damu nitakuwa sawa. Mke wangu, lazima niwe na wasiwasi. Nilitarajia baada ya wewe kujifungua muda huu tungekuwa nyumbani na mtoto wetu. Usiwe msahaulifu mume wangu, kama utakumbuka sakata la mama kuhusu ndoa yetu. Nilikuambia kila kitu. Mpangaji ni Mungu. Hakuna mwanadamu anayejua hata sekunde moja ijayo kwamba kinafuata nini. Zaidi tu ya kubahatisha, kwa tumwachie Mungu afanye kazi zake na tusizitie walakini kazi za Mungu. Sawa, nimekuelewa mke wangu, nimekubali. Basi tuendelee kumwomba Mungu ili nipone upesi na tumlee mwanetu, tunda letu la awali. Mume wangu, kweli ulizidisha mbolea, ulitaka afikishe kilo 10, angekaa vipi sasa kwenye tumbo langu? Mke wangu, ni wewe au ulikuwa kila sana? Ulikuwa unakula karibia mara 5 kwa siku. Usiku ulikuwa unakula mara 3, yani wewe muda wote ulikuwa unakula. Haya, wote mlikuwa mkishindana, wewe unakula sana na wewe shemeji usiku unajaza mbolea. Hakuna kulaumiwa kwenye hilo.
Yasinta aliingilia mazungumzo baada ya kuwa kimya kwa kipindi kirefu. Aliongezea utani na kufanya sote tucheke. Sasa jamani, najua hakuna kushughulika na chakula cha jioni kwa vile Yasinta wewe upo na mgonjwa, wacha mimi niweze nikachakalike niandae chakula. Usisumbuke mume wangu. Shughuli ya chakula tumemwachia Mama Juma. Labda akatuletee nguo za kubadilisha. Alizungumza Zawadi. Sikuwa na la ziada kusema kweli, niliwaaga na kurudi nyumbani kwenda kuwachukulia nguo za kuweza kubadili. Nilirudi nyumbani haraka haraka na nikawachukulia nguo na kuwapelekea hospitali. Nilipofika muda ulikuwa umekwenda, sikuruhusiwa kuweza kuingia ndani. Niliwapa nguo na kuulizia hali ya mgonjwa. Yasinta alinieleza kwamba baada ya kuondoka alijilaza na hakuamka mpaka muda ule. Nilipotoka hospitalini nilikwenda moja kwa moja mpaka ukweni kuwapa taarifa za hali ya mke wangu. Nilimkuta mama mkwe. Baba mkwe sikumkuta, alikuwa msikitini. Nilimweleza hali ya mke wangu, lakini ajabu hakuonesha hali yoyote kushtuka. Niliondoka nikiwa nina mawazo mengi sana juu ya hali na tabia za mama mkwe kwa kutokutaka kujishirikisha na maisha yetu. Pamoja na yote yaliyotokea, bado tukiwa ni sehemu ya familia, japo hakupenda tuoane. Japokuwa hakupenda ile ndoa na mke wangu kuonesha amedharau, lakini ndo hivyo, tumekwisha kuoana. Kwa hiyo hana budi kutusamehe na kuwa nasi na kutuona sisi ni kama watoto wake. Nilijiuliza ni kinyongo gani hicho. Hata nilipomweleza habari nzito kama zile, hakuonesha kushtuka. Nikarudi hadi kwa kaka na kumweleza hali ya mke wangu. Alishtuka sana bro, na akataka twende usiku ule ule. Lakini nilimweleza kwamba sasa hivi ni vigumu sana kumuona. Vile vile anahitaji kupumzika kwa muda ule, labda kesho asubuhi. Kaka alipanga kesho yake angekwenda kwa ajili ya kumuona. Nilirudi hadi nyumbani. Kwa kweli mwili wangu uliingiwa na uvivu, hata hamu ya kula sikuwa nayo. Kutokana na hali ya uvivu niliyokuwa nayo, nilipanda kitandani hata bila kuoga. Nilishindwa kuelewa hali ile ya uvivu wa mwili kuwa kama mgonjwa ilitokana na nini, au yalikuwa ni mawazo yaliyopitiliza kutokana na hali ya mke wangu. Sasa kutokana na wingi wa mawazo, usingizi ulikuwa uko mbali sana. Hata ulivyoweza kunichukua sikujua kusema kweli. Nikiwa katikati ya usingizi mzito sana, nilijiwa na njozi niliyoiota wakati kipindi kile nimekataliwa uchumba. Njozi ya vita yangu na jeshi la watu wengi, na upande wangu nilikuwa yani kwenye upande wangu mimi nilikuwa na watu wachache mno. Ilikuwa ni vita kubwa mno ambayo kwa maajabu eti jeshi langu dogo likaweza kushinda na kuweza kupata nishani ambayo tulikuwa tukigombea. Lakini wakati tukisherehekea ushindi wetu, nishani yetu iliweza kutuponyoka na kuangukia kwenye shimo refu lenye kiza kinene. Ile ndoto ilinijia tena. Na nishani baada ya kuanguka kwenye lile shimo refu, sisi sote tukaingiwa na simanzi nzito, tukiambatana na vilio vya uchungu kututawala. Lakini upande wa wapinzani walishangilia, japo nao walikosa ile nishani ambayo sisi tulikuwa tumeichukua. Nilishtuka katikati ya ile ndoto ya kutisha, kama nilivyoiota kwa kipindi kile nilivyokataliwa posa yangu nilipopeleka kwa kina Zawadi. Kwanza nilijikuta nikihema kwa kasi, huku jasho likinitoka kama maji na mapigo ya moyo yalinienda kwa kasi mno. Nilinyanyuka na kukaa kitandani, huku nikiwa nina hofu kubwa mno moyoni na kujiuliza nini tatizo. Na njozi ile ambayo imejirudia mara ya pili kwa picha ile ile, ndoto ina maana gani? Nilipotafakari nilipata jibu moja juu ya vita ile ya kupigana na watu wengi na sisi tukiwa wachache na tukashinda. Ni kweli nilikuwa na vita ya kumpata Zawadi. Njozi ilionyesha picha ya kweli pale tulipoweza kuwashinda wale walio wengi, wakati jeshi langu lilikuwa la watu watatu tu, mimi, Zawadi na Yasinta. Lakini sehemu ya kupoteza nishani tuliyoshinda na kuweza kutumbukia kwenye shimo kubwa ambalo lina kiza kinene kisichokuwa kina mfano, hii ilimaanisha nini? Nilijiuliza sehemu ile ina maana gani? Kama vita kweli nimeshinda, hiyo nishani ni nini? Lilikuwa ni swali zito akilini mwangu kusema kweli. Nilishtushwa na adhana ya alfajiri. Niliamka na kwenda msikitini kwa ajili ya kuweza kuswali na kujiandaa kwa ajili ya kwenda hospitalini baada ya jirani yangu kunieleza masuala ya chakula cha hospitali nimwachie yeye.
Baada ya kujiandaa nilichukua nguo zingine za kubadili na kwenda nazo hospitali. Njiani nilikuwa nawaza juu ya njozi ambayo kila nikikumbuka, aisee, mwili ulikuwa unanisisimka na mapigo ya moyo kunilipuka. Nilijiuliza sijui hali ya mke wangu ikoje, yupo kwenye hali gani, na mwanangu vile vile atakuwa kwenye hali gani. Niliwasili hospitali majira ya saa 12 kasoro na kwenda moja kwa moja wodini. Kabla kufika kwanza nilikutana na Yasinta. Hali niliyomwona nayo ilinishtua. Ilionyesha hakulala kutokana na macho yake kuwa mekundu na uso ulikuwa umemvimba. Hali ile ilinishtua sana, hata bila kumjulia hali. Nilimuuliza vipi, kuna usalama? Akaniambia usalama upo lakini ni mdogo. Nikamwambia una maana gani? Akasema hali ya Zawadi ni mbaya, usiku mzima kulala alikuwa akilitaja jina lako na maneno ya kukatisha tamaa. Kauli ile ilizidi kunikata maini, hasa nikikumbuka ndoto yangu. Nilimuomba Mungu ndoto isiwe ya kweli. Niliongozana na Yasinta mpaka wodini na kumkuta Zawadi amepitiwa na usingizi. Ila kabla ya kumgusa alifumbua macho yake yaliyoonyesha kupoteza nuru, macho yaliyopoteza uchangamfu na kuacha tabasamu hafifu. Hakuwa Zawadi yule ambaye niliyemzoea kusema ukweli. Uso wake ulikuwa umepauka. Kwa sauti ya chini ya kujilazimisha alizungumza huku akiacha tabasamu lililopoteza uchangamfu. Akaniambia mume wangu, nikamwambia naam mke wangu. Ninayo furaha ya kukuona kwa mara ya mwisho kabla ya kifo changu. Maneno yale yalikuwa ni kama mshale wenye sumu kwenye moyo wangu. Nikamwambia mke wangu, ni maneno gani unazungumza? Yuko wapi Yasinta? Niko hapa rafiki yangu, Yasinta alijibu huko akisogea pale kitandani. Okay, vizuri. Mume wangu na mke wangu, huwezi kuamini, niliipigania roho yangu kwa nguvu zangu zote ili nife baada ya kukuona wewe kipenzi changu, chaguo langu la moyo wangu, mwanadamu kwenye kundi la watu, baba watoto wangu. Sikutaka kufa bila kukuona. Tulijikuta tunatazamana mimi na Yasinta. Wakati huo Yasinta uso wake ulikuwa umejawa michirizi ya machozi. Nilimgeukia mke wangu ambaye alikuwa akiendelea kuongea kwa sauti ya chini, sauti ya kujilazimisha. Nikamwambia mke wangu, huwezi kufa, ni ugonjwa tu wa kawaida. Bado una nafasi ya kuendelea kuishi ili tumlee kipenzi chetu mwanetu. Ni kweli mme wangu, ugonjwa sio kifo. Lakini siri naijua mimi, hali yangu ni mbaya sana, tena sana. Mungu pekee ndiye aijuae na si mwanadamu. Ande mume wangu, najua nimekuacha kwenye kipindi gumu katika maisha yako. Kama zao basi ndilo kwanza kwenye mti wako. Huwezi amini, huu ndo ukweli ambao shahidi ni Mungu pekee. Ande mume wangu, nilikupenda zaidi ya kukupenda. Nilikuwa radhi kumkufuru Mungu kwa ajili yako. Hata we niliamini ulikuwa ukinipenda, mapenzi mazito toka chini ya uvungu wa moyo wako. Lazima nifikishe shukrani zangu za pekee kwa Mwenyezi Mungu kwa kutupa tunda ambalo nina imani kama Mungu atalijalia kuzaa, basi ndicho kielelezo changu. Mume wangu, nakufa nikiwa bado ndio kwanza na faidi matunda ya jasho langu la kulipigania penzi langu kwako. Nakufa ndio nikiwa kwanza hata tongotongo za kuolewa hazijaniisha. Lakini yote ni mapenzi ya Mungu, alipangalo lazima litimie. Mume wangu, nakuomba chonde chonde, kifo changu usihuzunike na jambo lolote, bali shukuru Mungu kwa lile alilotuahidi wanadamu limetimia.
Najua wapo watakaofurahi kwa hiki kifo changu na wapo watakaoweza kuhudhunika. Na kuomba tena chonde chonde, watakaofurahia kifo changu usiwachukie, kwa kuwa hakuna mwanadamu atakayekwepa umauti. Na kuomba usimkasirikie mamangu, mwache kama alivyo. Najua pengine kifo changu huenda kisimshtue moyo wake uliojaa kiburi. Yasinta. Abe. Oh, pole sana rafiki yangu. Wewe si rafiki bali ulikuwa ni zaidi ya ndugu wa kuzaliwa tumbo moja. Pole. Na siamini kama utakuja kupata rafiki kama mimi, au mimi nakufa nikijua nimekuacha rafiki zaidi ya marafiki. Usilie. Hii ni kawaida ya mwanadamu. Amezaliwa na lazima atakufa. Yasinta, wewe ndiye niliyekuteua kuwa mlezi wa mwanangu. Nina imani utamlea mwanangu, hatakuwa amepoteza kitu. Utamlea kama mtoto wako wa kumzaa. Ila nakuomba mume wangu, baada ya kifo changu usioe mwanamke mwingine zaidi ya Yasinta, ambaye ndiye mlezi wa kweli wa mwanangu. Ukioa mwanamke mwingine sitakuwa radhi nawe. Lakini nakujua vizuri mume wangu, utatimiza nilokuagiza ili mwanetu alelewe kwenye malezi bora yenye upendo. Ni kwa vile ni mwanaume, lakini ukweli nilikuwa kwenye hali mbaya sana. Nilijikaza kiume. Kwanza nilimuinamia mke wangu aliyekuwa akiongea kwa sauti ya chini sana, ambayo ilikuwa ikipungua kila alivyozidi kuzungumza kwa shida. Yasinta akaulizwa yuko wapi mwanangu. Yasinta aliyekuwa akilia ilibidi ambebe mtoto na akamleta. Akamwambia mlaze tumboni mwangu. Zawadi alimweleza Yasinta ambaye alimlaza tumboni mwa mama yake. Akasema naombeni wote mnipe mikono. Alituomba tufanye vile, nasi kwa pamoja tulifanya kama alivyotuagiza. Zawadi alitutizama sote, kisha alitabasamu huku macho yake yaling'aa kama taa za kufifia taratibu. Kisha alikuwa kama mtu mwenye usingizi mzito mno. Macho yalifumba taratibu na kisha akatulia. Ile hali ilinishtua. Niliweka vidole puani, sikupata pumzi. Nilishika kwenye moyo, mapigo yalikuwa yamesimama. Nilijikuta nikipayuka kwa sauti ya juu mno. Hapana. Hapana. No. Shemeji nini? Yasinta aliniuliza, macho yamemtoka pima huku yakizibwa na machozi. Sikuweza kumjibu zaidi ya kulia kwa sauti ya juu. Maskini mke wangu, kwa nini umeniacha mapema? Mwanao atabaki na nani? Kauli ile ilimfanya Yasinta ajitupe na kuangalia chini na kupoteza fahamu. Mimi mwenyewe sikuwa na nguvu, nilianguka chini na kupoteza fahamu vile vile. Nilishtuka siku ya pili nikiwa siamini kilichotokea, kama ni kweli mke wangu amefariki dunia. Ilikuwa ndiyo siku ya mazishi, lakini sikuweza kwenda kuhudhuria mazishi ya mke wangu. Sikuwa na nguvu, muda wote nilikuwa nikilia kama mtoto mdogo. Sikuwa na ujasiri kuweza kukabiliana na maumivu ya moyo baada ya kumpoteza kipenzi mke wangu. Kifo cha mke wangu kilikuwa ni kipigo mujarabu ambacho sikutegemea kukipata muda ule. Yasinta alilia mpaka akachanganyikiwa. Alikuwa nusu mwenda wazimu kutokana na kifo cha shoga yake. Kama sio kuachiwa mtoto, nilikuwa niko radhi na mimi kuambatana na mke wangu, lakini sikuwa na jinsi zaidi ya kukubali matokeo ili nimlee mwanangu. Kifo cha mke wangu aise kilinitikisa sana kiakili na kimwili. Baada ya kifo cha Zawadi nilikuwa sioge wala sifui, hata kula nilikataa. Namshukuru Yasinta kwa kuwa nami muda wote baada ya kifo cha rafiki yake. Wengi walikuja kunipa nasaha juu ya kifo cha mke wangu kwa kuniambia nasaha nzito ili nisikufuru Mungu kwa kuona kwamba nimeonewa. Ande, najua inauma, lakini wewe si wa kwanza kufiwa. Hata Mtume Muhammad alifiwa na mkewe kipenzi Bi Khadija. Mwenyezi Mungu alituambia, Nitawajaribuni kwa kuwachukulia vile mnavyovipenda. Nawe Mungu amemchukua. Amemchukua kila ambacho unakipenda, kwa hiyo unatakiwa kushukuru kwa kila jambo. Kwa vile heri na shari hutoka kwake pia, na kifo na riziki hutoka kwa Mungu. Hakuna kiumbe chochote kinachoweza kuifanya kazi hiyo zaidi ya Mungu. Pamoja na kupewa nasaha nzito kama hiyo, bado akili yangu ilijua kifo cha mke wangu ni mkono wa mtu na si amri ya Mungu. Kutokana na utata uliotokea kwenye ndoa yangu, nilijua hivyo Mungu atanisamehe. Niliwaza huenda yule mwanaume aliyemkataa huenda amefanya vile, lakini watu walinipa nasaha za kumrudia Mungu ya kwamba niwe na imani na mimi kufiwa si mtu wa kwanza. Walinieleza wako wapi mitume wa Mungu walio bora mbele za Mungu, lakini leo hii wako wapi? Yupo wapi Cleopatra, mwanamke mzuri kuliko wote walioishi chini ya hili jua? Yalikuwa ni maneno mazito, nami nikamrudia Mungu wangu na kumwomba mwingi wa msamaha kutoka kwenye njia za misingi ya dini na mafundisho yake. Baada ya mateso mazito kuhimili maumivu ya moyo, baada ya kumpoteza kipenzi mke wangu, kwanza nilimshukuru Mungu baada ya kuyatoa mazito yaliyoutesa moyo wangu kwa muda mrefu. Baada ya kuweza kujipa ujasiri na kuandika mkasa huu mzito, baada ya kulowesha zaidi ya karatasi 6 nilizozilowesha na machozi kila nilipotaka kufikisha mkasa huu mzito ambao hata wewe msikilizaji umeweza kuyasikia maumivu ambayo yamenikuta. Sasa hivi nimeutoa huu mzigo mzito moyoni mwangu. Baada ya muda nilitekeleza wosia wa mke wangu kwa kumwoa rafiki yake kipenzi Yasinta aliyebadili dini na kuitwa Zainabu. Mwanangu nilimpa jina la Zawadi kama ukumbusho wa marehemu mama yake. Mpaka sasa ni mwaka wa 5 toka afariki kipenzi mke wangu Zawadi. Ndoa yangu na Zainabu imekuwa kama ilivyobashiriwa na marehemu mke wangu Zawadi. Imejaa upendo na furaha na kuwalea wanaye wawili alowapata kwenye ndoa yetu. Na warafiki yake alimlea pia kwa mapenzi mazito bila kubagua. Pamoja na upendo mzito ninaoupata kutoka kwa mke wangu Zainabu, lakini sitasahau maisha yangu ya muda mfupi na kipenzi changu mke wangu Zawadi na misukosuko iliyotukuta nayo. Kiukweli nimeamini kisicho riziki hakiliki. Hata ukikimeza tumboni lazima tutakitapika. Na huu ndio mwisho wa hii simulizi fupi iliyoandikwa na mwandishi Ali Mbetu na kusimuliwa kwako nami msimulizi naitwa Anko J. Ninapatikana Instagram pale. Ukiingia Instagram kwenye upande wa kusearch, kwenye upande wa kutafuta, hakikisha unanitafuta kwa jina la Anko J, ila iandike kwa Kiswahili Anko J. Na hata YouTube pia hivyo hivyo Anko J. Hakikisha unanitafuta tu kwa kuandika kwa Kiswahili, yani usije ukaandika spelling zako kwa Kiingereza, utapotea. Bye bye. Na hapo ndo mwisho, tumefika tamati. Tukutane katika vigongo vingine. Kwa leo niseme asante na kwaheri.